Habari za wakati huu kwa mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media, lakini pia habari za majukumu ya siku nzima ya leo ya Jumatano na habari za hapo ulipo na hicho unachokifanya kwa sasa. Karibu Wolfs Sports Media, kama ndo mara ya kwanza unaingia, nitumie nafasi hii kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaendelea kuzitoa hapa. Bana, hivi ni sahihi kuchanganya mpira wa miguu pamoja na inshu za kisiasa? Hili ni moja ya jambo ambalo linaendelea kusumbua huko katika mitandao ya kijamii na hasa katika mtandao wa X. Picha hizi mbili natumaini unaziona vizuri. Hii ni picha ambayo inamuonyesha afisa habari wa kikosi cha Yanga Bwana Ali Shabani Kamwe akiwa amevalia shati ambayo imeandikwa watoto wa mama. Lakini sio tu Ali Shabani Kamwe, hata baadhi ya mashabiki wa Simba kama ambavyo unawatazama hapa, nao pia katika siku za hivi karibuni walionekana wakiwa wamevaa mashati hayo yakiwa yameandikwa watoto wa mama. Takumbuka jambo hili kuwa hivi vilabu viwili vina idadi nyingi ya mashabiki wa mpira wa miguu wengi hapa nchini Tanzania, na baadhi yao wakiwa na itikadi tofauti tofauti za kichama. Sasa jambo hili limewaudhi baadhi ya mashabiki wa kikosi hicho cha Young Africans pamoja na mashabiki wengine wa kikosi cha Simba ambao wameonekana kutokufurahishwa na tisheti za aina hiyo, na wao wakaamua kutengeneza tisheti zingine ambazo zinaandikwa watoto wa baba, wakiwa wanamuonesha makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu katika nembo hiyo. Na hili linaendelea huko katika mtandao wa Twitter zamani na kwa sasa ikijulikana kama X. Baadhi ya tisheti zimeshatengenezwa ambazo nazo pia zimechapishwa jina la watoto wa baba, wakienda against na kile ambacho wamekiona katika tisheti zilizoweza kuchapishwa na vilabu hivyo viwili zikionyesha watoto wa mama. Sijui ni nini ambacho kitaweza kutokea. Hizi ni ishu za kisiasa zinaingia katika mpira wa miguu. Kwa hiyo tusubiri tu tuone matokeo ya jambo kama hili ni yapi, na pengine labda nawe pia una mawazo yako kuhusiana na jambo kama hili, unaweza ka drop tu chini hapo kwenye comment. Wolfs Sports Media hii, asante kwa wakati kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.